Katika mazingira ya kisiasa ya Tanzania ya leo, kauli kama "wafute kesi ya Lissu tukutane uwanja wa siasa" siyo tu tamko la kisiasa, bali ni mwito wa mabadiliko ya kweli katika namna tunavyoendesha demokrasia yetu. Tundu Lissu amekuwa miongoni mwa sauti zinazosisitiza uwajibikaji, haki na usawa katika siasa za Tanzania. Lakini zaidi ya mtu mmoja, hii ni hoja inayoigusa jamii nzima inayotamani siasa safi. Kesi za kisiasa, kikwazo au njia ya kudhibiti mawazo huru? Katika miaka hivi karibuni, tumeshuhudia watendaji wa siasa wakikabiliwa na mashtaka yanayotafsiriwa na baadhi kuwa sio tu za kisheria bali pia zenye lengo la kisiasa. Hali hii huleta hofu, kufifisha hamasa ya kisiasa na kuharibu imani ya wananchi kwa taasisi za haki. Kuifuta kesi ya Lissu kungekuwa ishara ya hatua ya kwanza ya kurejesha imani hiyo na kuonyesha kuwa siasa sio uwanja wa visasi bali uwanja wa hoja. Uwanja wa siasa unahitaji usawa, hekima na misingi madhubuti. Uwanja wa siasa ulio huru ni wa msingi katika kujenga taifa lenye misingi ya demokrasia. Hii inamaanisha vyama vyote viwe huru kushindana kwa sera na wala si kwa hofu ya kuandamwa. Raia wapate fursa ya kusikiliza hoja mbadala bila vikwazo. Taasisi za kisheria ziwe huru bila ushawishi wa kisiasa. Siasa za Tanzania zibadilike kuendana na dunia ya leo. Katika nyakati hizi ambapo demokrasia inastawi duniani, Tanzania haipaswi kubaki nyuma. Kufuta kesi inayofungamana na masuala ya kisiasa ni kama kufungua milango kwa mjadala wa haki na kuwezesha ushindani wa kisiasa ulio wa kweli. Kama taifa, tusiruhusu siasa za kuwa chombo cha kugandamiza, bali iwe jukwaa la kujenga.